Mr. Speaker, nitaongea kwa mada mbili. Mada ya William Samoei Ruto kusema Rigathi Gachagua alikuwa anataka 10 billion na William Samoei Ruto in Mount Kenya leo. Mr. Speaker, nakuambia hapa bila uoga, Ruto ni tano ingine kulingana na kitu nimeona leo. Mr. Speaker, nimesangana nikapigwa na butwa. Nikadhani William Samoei Ruto ako Sugoi ama ako in Luo Nyanza. Wale wenye wanasemaga William Samoei Ruto ni mbaya. William Samoei Ruto amekaribishwa Mount Kenya kama king. Na mnakuja kupima hapa ati Ruto must go, kumbafu nyinyi. Haja bwana nyinyi nafikiria watu ni wajinga. Bwana haja jamaa wamekaribisha William Samoei Ruto kabisa. Na ningependa kuambia William Samoei Ruto na raia kama mimi. Unaona watu wa siasa wametuweka kama doli. Yaani akili yetu wanafanya tu hivi hivi hivi. Mr. Speaker, unaona hawa hawa tu wenye walikuwa na support William Samoei Ruto ni hawa hao tu ndio tena Ruto akienda mahali wanasema Ruto must go. Hakuna watu wengine, ni hawa hao tu. Hao tu ndio wataki Ruto, pesa ikiingia kwa mfuko. Hao hao tu pesa ikiingia tena wanasema Ruto aende tena kumingine. Watu sio wajinga bwana. So wewe bado unasema hapo ati oh, watu wa Mount Kenya wanakuja kutuambia hapa ati Ruto must go. Hakuna penye Ruto anaenda. Na nilisema hapa watu wa Mount Kenya mkijaribu kutoka kwa serikali miaka 400 hamtakuwa kwa serikali tena. Na walinisikia. Juu kulingana na nimekaribisha William Samoei Ruto, oh, iko sawa. Naenda naingia kwa 10 billion. Nilipiwa na Butwa pia hiyo. Oh, ati lakini Kenya tunabeba ufala sana. Ruto anatuambia ati Ruto, ati Gachagua alimwambia ati ndio ukule tano ingine ati unipe 10 billion. Bwana, kumbe Ruto ako na pesa. Hiyo ndio Ruto akapima, oh, umeangalia mfuko yangu eh. Na wewe ni mtu wa Mount Kenya eh. Ukiona penye nimeweka pesa eh, lazima uende nyumbani upende usipende. 10 billion ilifanya Gachagua akaenda nyumbani, sio kitu kingine. Na sasa jana ndio William Samoei Ruto aliongea ukweli, tukajua kwa nini William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua walikosana 10 billion. So ni Ruto alikataa kupea Rigathi Gachagua 10 million, lakini pia bilion B sio mi sio M ni B bilion, pesa yenye wanaweza kuangusha moja moja hadi Kisumu na murudi tena urudi, ati Gachagua anataka apewe 10 million mara moja tu, mara moja tu hivi bana. Kumbe Kenya iko na pesa bwana. Wewe unifikiria Rigathi Gachagua akisema apewe 10 billion, anajua Ruto ako na ngapi? Ruto akasema sitoi na sikupei na unaenda nyumbani. Akakuja na kiburi mingi akasema oh, ati serikali ya UDA ni kampuni. Akasema Rigathi Gachagua ndiye control Mount Kenya. Ruto akampima, akachukua wakina Kimani Ichung'wah. Sasa wakina Rigathi Ichung'wah alikuwa block ya Rigathi Gachagua. Mnafikiria Ruto ni mjinga? Kama Ruto aliibia Raila, unafikiria Ruto ni mjinga? Na wewe bado unakuja kutuambia hapa. Mwingine jamaa mwingine pia leo amenipigia simu. Ati simu yangu inaita tut tut tut. Oh, nachukua. Eti hello. Ati mimi naitwa Benson. Benson, nini imefanyika? Ati nimesikwa. Umesikwa umefanya nini? Ati niko Central Town. Umefanya nini? Ati pikipiki yangu ilisikwa na nimeenda kuangalia na reflector yangu ilikuwa imeandikwa ati tumechoka, William Samoei Ruto aende nyumbani 2027, president ni Matiang'i. Mpaka sasa hivi naongea ako sel. Bwana, saa hii kabla uende wewe mwenye unaandika nguo, ukiandika kitu mbaya Andika tu William Samoei Ruto must go. Sell. Jaribu kuandika. Reflector tu mtu ako sell. So mulisema si uchawi ni maombi. Mukasema president mwenye tumechagua 2027 ni ndugu ya Yesu. Toka nitoke. Tukasema basi Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anakunywa pombe. Alikuwa mlevi. Wakaleta Yesu. Yesu hela hakuchaguliwa, alitoka tu kwa Mungu direct, akaingia hapa pungulu. Akasema serikali yake ni serikali ya Asla. Oh, Kibaki 10 akaenda nyumbani. Uhuru 10 akaenda nyumbani. Moi akafanya hadi akawacha, akaenda nyumbani. Why William Samoei Ruto 5? Why? Why William Samoei Ruto 5? Ati watu Mount Kenya kama wako serikali kila kitu iko sawa. Wakati mmoja alikuwa kwa serikali, maandamano kila siku. Wewe kwa serikali ya Kibaki umeona mtu wa Mount Kenya alitoka kienda maandamano, uliona? Serikali ya Uhuru uliona Murang'a kuna maandamano? Why William Samoei Ruto 2 years? Ati Gen Z imekuja. Nyinyi mnacheza bwana. Sitting president mwenye yako. Sisi naye tuko Wakenya, sisi tuko tu. Oh, bora tu tukule na tulale, hiyo tumebakiza Kenya peke yake. Maendeleo siku hizi tuangalie. Hiyo pesa ya maendeleo hautapata. Utaangalia mtoto amesoma, umekula na umelipa rent peke yake. Pesa yote serikali imeficha. Wanatutolea 2027 wakati wa kampeni. Na ukitaka kujua mwanasiasa ni mtu anakaaje. Hawa watu wa Kenya walikuwa wanapinga serikali. William Samoei Ruto akaamuka asubuhi na mapema, akachukua pesa na gunia akapeleka. Mjinga mwenye alikuwa anasema Ruto must go, hata alikuwa kwa mimi kusema Ruto must go, napewa 500. Onjoroge, eh? Kuna 500 ni sasa nao njuku nipe. Wote. So Williams, hakuna wenye pendi Ruto, hakuna wenye pendi Ruto. Unaona, hakuna wenye pendi Ruto na hakuna wenye pia wataki Ruto. Wao kitu kimoja ni huyu huyu tu. Unampea 200 anasema ni wewe. Tena yeye tu bado. Unamwambia anasema we must go. Sisi ni wachezaji ya kulipwa. Ruto akitupea ni Ruto. Gachagua akitoa ni Gachagua. Bora tu sisi tukule peke yake. Hakuna pesa imeandikwa Ruto, kuna pesa imeandikwa Ruto. Kuna pesa imeandikwa Gachagua. Ni sisi tu ndio tuwataki. Ni sisi bado. Ukimlipa wewe ni mweupe kama pamba. Mwingine pia akikuja useme Ruto ni mbaya, bas. Ruto ni mbaya. So Ruto atusaidii. Lakini mzoee hadi tu hakuna nani atatoa Ruto, nani atatoa Ruto? Nani? Hajazaliwa bado. Nani akuna kile kutoa Ruto Kenya? Nani akuna Ruto? Nani akuna kile kutoa William Samoei Ruto? Ruto aliiba Raila, Matiang'i, Uhuru Muigai Kenyatta. So mimi najua hata mpige kura kwa debe moja, kitu tuombe tu, vijana wapewe kazi. Na Ruto naye ni mjanja sasa amerudisha kazi mtaani. Na Ruto kazi mtaani umerudisha, lakini unalipa kidogo. Shilingi 500 ni kidogo. William Samoei nani? Tutakosana wewe.
Hautaongea kama unaongea hapa.
William Samoei Ruto kazi mtaani ni sawa umeleta, lakini 500 naye ni kidogo, ongeza kitu kidogo. Hata mtu wa mjengo alipi 500. Tunajua ni kazi mtaani ndio 500. Ikiwa ni 950 kama ni kidogo. Kama utaki ifike dhao. Kazi mtaani ifike 950. Ukikula 50 lunch 900 unaenda nao kwa nyumba. Na pesa pia isichelewe sana venye inachelewa. Isichelewe. Ruto ametoa kazi mtaani. Watu wameandikwa next.
Mimi naongea, mimi ni mtu wa Nairobi, kura yangu ni Nairobi. Sakaja. Next ni Sakaja. Sakaja. Oh, tumeona ya Ruto, next ni yako. Na tumekupea wiki moja. Kama hakuna maandamano pap, baki ofisi yako. Tuliwapigia kura, mtusaidie. Imefika wakati si kazi iko. Tulikuwa tunaambiwa tukienda maandamano Nairobi kwa siku moja tuna lose 2 billion. Ndio imefika wakati tunataka sasa. Sakaja, tunakuja kwa ofisi. Watoto wetu waandikwe kwa kanjo. Watu waandikwe kazi. Tumekupea 1 week. Kama tutaona simu yako pap, tutakuja kwa ofisi yako. Watoto wetu waandikwe kazi. Asante sana Mr. Speaker.
Nasema hivi,
Endelea.
hata sisi watu wa mlima, hiyo issue ya Gachagua ya jana, hata sisi imetuweka wasiwasi, kwa sababu nasikia watu wote, kila mtu ana point finger Mount Kenya. Nasema ni sisi tuleta William. Kidogo kidogo pia sisi tunaambiwa tunapangwa na Rigathi Gachagua tuuzwe 10 billion 2027. Sijui sasa Gachagua anataka kutupeleka wapi. Alianza anataka kuuza kwa Kalonzo Musyoka. Alianza kusema anataka kutuuza kwa Kalonzo Musyoka. Nikasikia Matiang'i, sasa nasikia Natembeya. Hata sijui ako wapi.
Kwa Maraga.
Tena hao watu nikawa challenge juzi. Nikamwambia sisi watu wa mlima, kama Rigathi ni mwanaume, ile revenge mzuri tunaweza pata kwa William Samoei Ruto kama iko ni kusimamisha mtu wa Mount Kenya asimame na William Ruto washindane na yeye. Sasa nikajua Rigathi Gachagua hatasimama. Sasa mimi nashangaa, hata mimi na ile masomo yangu kidogo nipango na 10 billion, mtu wako na interest yake personal anauza watu wa Mount Kenya. Labda na nataka kuambia watu wanapangwa na Rigathi Gachagua hivi. Especially ukijana anaitwa Natembeya. Natembeya utakuja Mount Kenya. Utapangwa na Gachagua. Gachagua tu anataka wabunge pale Mount Kenya akuwe kwa opposition. Otherwise pia sisi tuko na msemo kama wa Kikuyu inasemanga hivi. Inasemanga, sitaka kusema kwa Kikuyu, nataka kila mtu aelewe. Ama hata niseme tu venye mnaekanga tu hapa. Ati ndovu hawezi shindana na sungura kufanya nini? Sasa Rigathi Gachagua anajua nani anataka kupishana na yeye. Lakini hasira yote hataki kufanya peke yake, anataka wafanye na sisi kama watu wa mlima.